Hii hapa Iringa 90.9, Dar es Salaam ni aje 89.1, Bukoba vipi, Tabora, waambie watoto wa Arusha, waambie watoto wa Nairobi, waambie watoto wa Musoma, Tanga ni aje 97.7, inasikika Mtwara 98.6. Washikaji zangu, huyu hapa anaitwa Tonya Mbili, Tonya Time, tuko naye hapa washikaji zangu saa hii.
Yeah!
Ama kwa hakika ngoma zilizopigwa hapa unapata feeling ya kwamba Tonya Mbili, Tonya Time ana deserve kupewa heshima ya nguvu kabisa kwenye muziki, kwa sababu karibia kila kitu kwenye muziki kafanya.
Hey. Hey. Kabisa, kabisa.
Ukitaka ngoma kali za mapenzi kasha kuimbia, ukitaka heart broken song ambazo zinakuumiza moyo wako kasha kuimbia, ukitaka za vibe kasha kuimbia, utake nini tena?
Hey. Ah!
Za msiba kasha kuimbia, hasa afanye nini tena Tonya Time?
Kasha kuimbia. Bana, Jumaa tulikuwa na Bwana Misosi rafiki yangu.
Babu kubwa.
Jumaa tulikuwa na Bwana Misosi tukapiga naye story sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikugusa wewe moja kwa moja tulikuwa tunaizungumzia uaminifu.
Ndio.
Katika nyimbo nyingi sana za Matonya, binafsi uaminifu huwa naichukulia kama ngoma iliyomtambulisha Matonya kwangu, lakini imebaki kama ngoma yenye memory nyingi sana kwa sababu imetoka niko Tanga, niko mdogo, kwa hiyo nilikuwa ni ngoma ambayo nimesikiza katika ukuaji wangu.
Kabisa kabisa
Misosi akatuambia kwamba kabla ya yeye na wewe kufanya ule wimbo ni ulienda nyumbani Chumbageni ukagonga hodi kusema bwana, mimi ni msanii na nini bwana, naomba brother yupo hayupo, kutana na kaka yake.
kabisa kabisa. Yes.
Nataka nipate hiyo kwa sababu imekuwa ni changamoto sana kuona wasanii wa siku hizi wakisaidiana au wakienda kwa mtu ambaye anajua kabisa huyu brother huyu ni msanii mkubwa, ngoja nikatake msaada, wanaona kama wanajichoresha.
Ni kweli. Kwanza niseme yule ni kaka yangu, kaka yangu kabisa ambaye kwanza tumekuwa wote Tanga.
Okay.
Aha. Nilisikia interview nilifurahi sana kwa sababu kaka alisema yeye sio mtu wa Tanga pure ile material, lakini makuzi yake, maisha yake yote amefanyia Tanga.
Okay. Yeah. Tanga. Yeah.
Kwa hiyo sisi wengi pia tunajua hivyo, ni kaka yetu pale. Kwa hiyo Misosi nilipata naye bahati ya kufahamiana sehemu mbili kama sio tatu. Cha kwanza tulikuwa na camp yetu Tanga pale mjini inaitwa Pesa Time Camp.
Okay.
Pale tulikuwa poa, tulikuwa kama team, familia kubwa. Lakini mara ya kwanza kukutana naye nafikiri pia nilienda kwao, ilikuwa ni Chumbageni. Nilikwenda kumfuata brother, nikamwambia brother, mimi ni mwanamuziki na nini vitu kama hivyo. Alafu baadaye tukaja tukakutana kwenye camp sasa ambayo iko town pale kabisa, Swing Swing pale, Pesa Tamu.
Yeah.
Kwa hiyo pale tulikuwa timu ya watu wengi sana, kina Makrama na, lakini mimi na brother tulikuwa marafiki sana kiasi cha kwamba mimi nikitembea kwao naye anatembea kwetu Barabara Tatu.
Yeah.
Kuna maskani yetu pia, bibi yetu mmoja Barabara Sita, Mungu amlaze pema peponi. Ilikuwa jioni lazima tupige dina hapo. Kulikuwa na maragwe fulani nazi pale Tanga, samaki nini, ikawa yani kosa vyote lakini usikose kufika kwa huyo bibi.
Ya kukata. Ndio.
Kwa hiyo tuliishi familia sana. Kwa hiyo kaka yangu Misosi, na kushukuru kwa pati ambayo umecheza kila siku nasema hivyo, na wewe ni uzao wetu wa Tanga.
Yeah.
Kwa hiyo sitaendelea kuepuka kusema kaka yangu ni moja kati ya watu ambao wamenilea.
Hivi ilikuwaje ukawa na ile ukashindwa kurekodi mara kwanza Bongo Records? Kwa sababu anasema yeye mlipotoka Tanga mlienda Bongo Records, lakini ulipofika Bongo Records ukawa una too much studio fever. Yaani ile homa ya studio ilikuwa ni kubwa sana. Ni nini kilikuwepo kipindi hicho?
Kwa kweli kabisa, kwanza P-Funk ilikuwa ni sehemu ambayo ukienda unaweza kuona ni sehemu ambayo kila mmoja alikuwa na ndoto ya kufika.
Okay, okay.
Alafu mimi nilipata bahati kupitia kwa kakangu Misosi. Alafu siku hiyo naambiwa ni rekodi, ikawa hali yangu, yani unajua furaha sijui ni nini ama woga, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu zamani ilikuwa ukiambiwa unaenda studio ujue hautalala kwanza, au wiki nzima utakuwa yani wewe matizi nini, umeelewa? Yani unajipanga. Kwa hiyo P-Funk ulikuwa ukienda kurekodi pale ukikosea na kutoa nishai. Kwa hiyo woga ulikuwa mara mbili. Design hiyo, lakini pia nilipata tag nzuri, P-Funk alinipenda. Imekuwa bahati round ya kwanza, round ya pili P-Funk pia alinisikia kwa wakati wake. Pia alinibariki paka ngoma moja bure kwa talanta ambayo nilikuwa nayo, akaniambia Matonya, hii dunia mapito utarekodi hapa na itakuwa ni bure kabisa. Mimi sikulipishwa. Mimi nilipata upendo mkubwa sana. Kwa hiyo namshukuru pia Bwana Misosi, manake yeye ndo alinipeleka kwa P-Funk. Na P-Funk Akanipa mapendo makubwa. Ngoma nyingi nilikuwa naambiwa nifanye mimi.
For sure.
Zile backup nini nini, ngoma nyingi nilipewa nafasi kubwa sana kwa P-Funk. Kwa hiyo
Eh bana, by the way, karibu sana mzee wangu. It's been a while. Naona mmeanza mpo mna vibe kweli.
shukrani sana.
Hamsalimiani.
Huyu ndugu yangu tunasalimiana sana.
Aji same city. Bana, it's been a while my brother. Nimefurahi sana kukuona.
Mimi ni shabiki wako pia. Kwa hiyo wakati unasherehekea matuzo yale nini hapa, mimi nasema da, watu wana deserve kupata hivi vitu.
Kweli.
Kwa hiyo kwanza nikupe hongera, nilikuwa sijakupa hongera za moja kwa moja kwa sababu ya pindi lenyewe hili ni kubwa, au sio?
For sure. For real. Big definite.
Redio kubwa. Kwa hiyo mna deserve, au sio bwana, watangazaji wakubwa.
Si ndivyo?
Kwa hiyo sikuwa na hofu yoyote lile tuzo kuangukia hapa.
For sure. Si ndivyo? Moja ya vitu ambavyo natamani kuzungumza naye ni namna ya ufanyaji kazi wako, kwa sababu Tonya umekuwa ni mtu ambaye unapendwa, miziki yako mingi ukisikiliza watu wanaipenda, wana feel hivyo. Gen Z wamekupitisha. Ujue kuna wasanii ambao Gen Z hawajawapitisha na walianza way back. Ukiona umeanza muziki way back alafu Gen Z hawajakupitisha, unajua kwamba inawezekana uanzaji wako wa muziki ulikuwa na tatizo fulani ambalo labda wao hawajalipenda. So nikipita kwenye ma TikTok huko kwenye ma Instagram, ngoma zako pia wanazirudia rudia sana wakiandika mistari. Kwa mfano sometimes nakutanaga na zile memes wanaziita, mtu kaandika da, kumbe Tonya alikuwa sahihi bwana, mimi sasa hivi hata kiss na hug sipati. Unajua yani wana enjoy kile ambacho ulikifanya. First of all, unaona hiyo love ambayo unaonyeshwa na Gen Z, na ukiziona hizo una feel aje?
Muda mwingine nimetaka kusema tu baraka za Mungu unajua hazizoeleki.
For sure.
Yaani nataka kusema hivyo kwa sababu nimeishi kwenye hizi baraka, semi ustaa ni baraka tu hizi. Nimeishi kwenye hizi baraka za ustaa ni miaka mingi. Nilianza kuwa na hofu, nilianza kuwa na woga, nikianza kukaa na redio nasikiliza nyimbo yangu itapigwa ipigwi, mazoea na, lakini kila siku naonyeshwa mapendo makubwa ambayo nasema hapana, hii sio mimi binafsi, ni Mungu.
Sure.
Muda mwingine vitu vingine vinakuja mpaka nashangaa. Mimi hatufiki huko, nilipata matatizo nchini Kenya. Sasa wakati niingia jela siku ya kwanza, siku ya pili jela nzima, yani wale wafungwa nini nini, unaona. Sasa ndo nasema da, mimi mwenyewe sijui, lakini kumbe tatizo likikupata. Sasa imagine nchi ya watu, lakini mpaka bwana jela akatoa oda ananihitaji, nikasema we, mbona napewa kesi nyingine hii sasa?
Bwana jela kwa maana wale manyapala wale wanakuwa kule.
Kwamba bwana huyu yuko wapi? Mbona nasikia jamaa wanasema tunakufuata mwanetu bwana, tusalimie. Unajua kuna kipindi kinafika time ya kupata labda chai, unajua time ya uji ile, kuna time ya msikitini weekend.
Sure.
Sasa wakitolewa wanakuwa wanapiga kelele sana, tunamtaka bwana, unaelewa?
Makelele ndio.
Kwa hiyo mimi huwezi kuamini, mimi nilifanya show ndani ya jela.
Ukiwa jela Kenya pale.
Pale pale Kenya.
Hapo hapo Shimo la Tewa.
Bana.
Mimi mkuu aliniita, baadaye mkuu alivyoniita bwana jela.
Sasa umeperform vipi? Yaani imeandaliwaje hiyo show?
Sasa top mwenye jela mwenyewe ambaye anaitwa Abdiel, ni mzee wetu mmoja mkubwa. Akapewa hizo taarifa kwamba bwana jamaa wanasumbua, na mimi nilihamishwa mpaka tena Sero.
Bana.
Umeelewa? Kwa hiyo da, Mungu ni mkubwa sana. Kwa niliona mapendo makubwa ya ajabu. Alafu mkuu alivyoniita nikaenda nimsikiliza, wewe nakufahamu shida gani? Basi wewe jela ni mafunzo nini, usio na wasiwasi. Basi nikapewa utaratibu mzuri wa kipekee. Akaniambia sasa watu wako wanakupenda hawa, utafanyaje? Unaweza kuwa? Nikamwambia why not mzee, tufanye nao. Akasema nimefungiwa na speaker na sound mzee jela.
Ukapiga kapela? Bana. Du.
Kwa hiyo mzee Abdel kokote kama ananisikia nasema asante kwa upendo. Kwa hiyo nikaambia bana, hao lazima uongee nao, wanakutaka, wanapiga kelele.
Ndio.
Ikaandaliwa siku maalum, nikafungiwa mziki kwenye holi lao kubwa, wakajaa pale. Kwa hiyo nikamwambia hii ndio siku njema, utaongea nao, mimi nilitoa masomo mazuri, nilitoa darasa pale.
Ndio. Bana.
Ilikuwa siku ya kipekee kabisa, nilitoa darasa.
For sure.
Kwa hiyo nilijifunza. Hii pia nilikuwa sijaiongea muda mrefu, lakini nimepata experience kubwa sana kwamba Mungu anaweza kukutumia ukienda mahali kwa baraka zake.
For sure.
Amenionyesha mapendo makubwa, ndio hichi ambacho unakiongea. Na kwa hiyo kuna vitu vinaendelea mimi navishangaa kwenye maisha yangu.
Kwa muda mchache ambao ulikuwa upo unapitia hiyo life ya jela, Natamani kusikia kutoka kwako kwa sababu mitandaoni kumekuwa kuna vitu vingi. Kwenye maisha ya kawaida tunakuwa tunapewa story mingi. Sometimes nakutana na vichekesho, watu wametengeneza content yake ka shoot pale, anasema kwamba bwana da, ujue ukija huku uraiani kidogo huku maisha bwana magumu sana, bora nirudi zangu jela, kula bure, kulala bure na vitu kaa hizo. The feeling ambao ulikuwa nayo, ulitamani kuendelea kubakia jela au uliona ni bora ulivyoondoka?
Bro, jela ni kitu chengine sio cha kuombezea.
Kweli.
Jela sio kitu cha kuombezea. Ukiacha jela, hata ofisini kwako hapa uwekwe masaa yote au siku kama 20 30. Hapa tu ndani.
Ndio.
Utoki nje, utapewa kila kitu. Uangalie kama utaweza kusurvive.
Nakuelewa.
Yaani sasa imagine jela hakuna vitu hivi.
Nakuelewa. Da.
Alafu kulala saa 9:30 mshaingia ndani, kuamka saa 11, yes.
Saa 9 ya jioni.
Saa 11 alfajiri mnapata breakfast, saa 5:30 mnapata lunch, saa 8 au saa 7 kasoro dinner.
Du.
Saa 9 kulala.
Kulala. Du.
Unaweza kuona ni sehemu ambayo haizoeleki. Jela ni sehemu mbaya sana.
Sure.
Na jela ukiacha pia ni sehemu mbaya. Jela unaweza ukaenda, jela ni kama kifo. Unaweza ukaumwa ukapata mauti, unaweza ukatoka mimi mzima niko hapa lakini nikapatwa mauti.
Sure.
Kwa hiyo jela iko hivyo. Unaweza uwe na kosa ukafika, na unaweza usiwe na kosa ukafika.
Kosa na kufika.
Kwa sababu dunia yetu imekuwa mbaya, watu wengi wanabambikiwa vitu. Nimekuta watoto, nimekuta watu wazima ambao wameshtakiwa wako maisha na wamekubali kwamba
Mtoto kafungwa maisha Matonya.
mtoto amepigwa jela maisha.
Kwa kosa gani kama ni mtoto?
Yaani unajua sasa kule sijui wanatumia utaratibu gani, lakini hizi mambo ya mali, mambo ya mali na nini, umeelewa?
Wow.
Mtoto ametumwa anaweka labda sumu kwenye, inafuatiliwa ndio ameua sababu ya mali.
Wow. Sure.
Kuna mwingine amemuua babake kwa sababu babake mdogo, kwa sababu baba yao alivyokufa, baba mdogo anataka kuja kurithi mali za mdogo wake, kwa hiyo amemvizia, amemchinja na panga.
Da. Too bad.
Kwa hiyo amechinja kabisa, dogo amemchinja, mzee amefariki, yeye yuko jela. Kwa hiyo kuna matokeo mengi ya ajabu, mengi sana.
Yeah. For sure. Kwa unakutana na watu wa aina mbalimbali huko. Kila mtu na tabia yake.
Watu sasa, unajua muda mwingine hata unalala usiku unasema da, hapa naweza nikalala hapa, alafu vile vitu vya wanaotumia vya kulia chakula ni vyuma kama aluminium. Kwa hiyo mtu anaweza kukumind akakupa kesi nyingine. Yeye anakupiga kichwa moja.
Da.
Unajua kwa sababu saa nyingine tunakaa na machizi.
For sure, for sure.
Bro, watu hawajaona nje karibia miaka 20,
Yeah, of course, yes, of course.
Da.
30. Hawajui mambo, jua halijui vizuri wala yani unaona anaona giza muda wote.
Nakuelewa.
Kwa hiyo akili yake pia inaruka.
For real. Nakuelewa sana mkubwa wangu. Natamani unipitishe kidogo kwenye the idea full package ya Taxi Bubu. Moja ya ngoma ambayo nilichelewa sana kuelewa maana yake, lakini siku ambayo niliielewa nilijisikia raha sana na nikacheka sana, nikasema da, kumbe Tonya ndo alipita hivi na alikuwa anamaanisha hivi. Mara kwanza niliposikia nilikuwa nasikia ni wimbo tu ambao wewe unaoelezea tu, labda unaongelea tu, kumbe ni Taxi Bubu, mchana namba za njano, usiku inageuka kuwa nyeupe. Nikawa na sense kwamba jamaa anaongelea labda wagaragara, alikuwa labda dereva taxi na vitu kaa hizo. Then baadaye nakuja kupata feeling, nakuja kugundua kwamba mle yule bibie ndo alipewa uhusika wa taxi. Nika sense kwamba yo, hii akili iliyotumika hapa sio jambo la kawaida.
Kabisa. Kabisa.
Ulipata wapi hiyo idea na kwa nini uhusika wa mwanamke uliuvalisha kwenye mfano wa taxi? Uliwaza kitu gani at that time?
Cha kwanza ambacho nilichowaza, tulikuwa tukitoka kazini usiku, kuna mahali tulikuwa tunapita Kinondoni. Kinondoni American Chips pale, mamangu mdogo anaishi hapo. Kwa hiyo nikirudi wakati natoka mishemishe, nachukua chakula pale naenda nyumbani.
Sure.
Lakini nikipita pale kuna watu madada zangu ambao tulikuwa tunaishi nao mtaani.
Ndio.
Daily usiku nawakuta pale, lakini asubuhi wanakuwa watu wema. Nikawa sijui ile story iko vipi.
Yaani usiku unawakuta pale afu mchana wanakuwa watu wema.
Lakini baada usiku nawakuta pale tena hawaeleweki. Wanakuwa watu ni wake kabisa material.
Eh bana.
Lakini wanapiga vimini. Sasa muda mwingine tunaonana wanashtuka, lakini mpaka tukazoeana. Baadaye kuulizia nikamwambia bwana hao wanakuaga kwenye biashara. Lakini sasa unajua ni watu wa wanauza mwili.
Wanauza mwili.
Lakini story hiyo hiyo tunairudisha tena upande wa nyuma. Zamani ilikuwa tunatumia hizi taxi, gari za abiria zinakuwa zina papi, hii Ilala na ya blue, hii Kinondoni na ya rangi ya njano.
Taxi, sure.
Lakini usiku kuna washikaji zetu Hawana kitu. Wanachukua gari zao za kutumia, wanaziingiza mtaani za ambao wanaogopa mchana polisi watawashika.
Za binafsi zile zinaingia mtaa. Kwa usiku wanapiga dili zao.
Kwa hiyo usiku wanapiga dili zao, usiku wana. Sasa nikapata picha, huyu mwanamke anafanana kabisa na taxi bubu. Mchana anakuwa mwema, usiku anabadilika kwa namna ya mavazi, anapiga nusu uchi, anapiga vitu vingi.
Siku anabadilika.
Kwa hiyo nikajaribu kutumia hiyo akili kubwa, japo imesumbua sana watu kuelewa, lakini ndio imekuwa kubwa zaidi kwa sababu ya fikra ambayo nimeiweka pale.
Sure.
Kwa hiyo nimezungumzia mwanamke ambaye mchana anakuwa mwema, lakini usiku anatoroka kwao, anaenda kuvaa nusu uchi, anaingia sokoni. Mchana anakuwa mtu mwema, lakini usiku anakuwa
Na ushakutana na au ushakuwa na mahusiano ya namna hiyo? Kwa sababu kwenye ngoma mle ulihusika kabisa, kwa wanalalamika kabisa, ni bora mimi nilizani angekuwa wangu wa milele.
yeah.
Yaani ni kama kuna time matukio yale ukayavalisha na uhalisia labda ambao kuna mtu kaupitia.
Nilipata bahati mimi muda mwingine wa kuandika hizo story kwa kuniingia mimi binafsi. Nilikuwa na hizo feeling sana. Hata leo mimi hata nikiongea na mamangu kuna vitu nikivyo au vitu chochote hata nikiwa peke yangu nikiona kwenye simu mimi huwa machozi yananilengalenga.
Sure.
Nina hiyo hali, sijui ni nini nacho, lakini hiyo hali ninayo. Kwa hiyo kuna kitu nikitaka kukifanya au kukiandika huwa nikikivaa, nikikipenda nasema hiki kweli da kimetokea. Kwa hiyo nakichukua na kiimba mwenyewe kutoka. Kwa hiyo vingi vinakuwa sio vyangu vilivyonitokea, lakini viko kwenye maisha yangu. Ni picha ambayo nimeiona halisi, alafu naileta sasa kuivaa mwenyewe. Kwamba hili sasa likiwa langu je? Kwa mfano huyu angekuwa wangu. Yaani mimi kwao naenda vizuri, nataka kumuoa, alafu usiku unapewa story kwamba bana huyu anakuwa viwanjani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwaje akiwa wangu? Kwa hiyo na uvaa ule usiku.
Na muziki yako unaandika mwenyewe? The idea, kila kitu yote.
Miziki mingi naiandika mwenyewe. Mingi sana naandika mwenyewe. Lakini pia mingine napata shauri, kwa sababu kama Siamini Macho Yangu niliandikia Tanga, lakini niliandikia ghetto la washikaji zangu fulani walikuwa wanasoma Ekenford.
Ndio.
Washikaji wengi wanatoka Dar es Salaam hapa walikuwa wamesoma hiyo shule. Kwa hiyo nyumbani, kwa sababu walikuwa hatuna radio, wale washikaji walikuwa wamejipanga mashuleni, unajua wanakuja na maredio, manini, wanaiba TV kwao, wanaweka mageto. Kwa hiyo tunashinda pale. Kwa hiyo walikuwa wanapata fursa nyingi ya kupiga mziki wangu pale. Naenda na CD naweka, nasikilizisha washikaji, hapo weka hivi. Kwa hiyo tumejaribu kushare vitu vingine, lakini feeling kubwa naiandika mwenyewe.
Hivi unatoka zako kwenye time kwenye ndinga unaenda kwa mdogo kuchukua msosi. Unaona dada zangu wapo wanatega baada ya watu kukushtua. Hujai kumnasa mtu vibao kwa sababu unajua ile mama mkubwa kwa mama mdogo, yani kuna ile feeling ile, kuna ile namna kama kaka inauma ile.
Sana. Inauma sana, inauma sana, lakini mimi makuzi yangu yote kuinua mkono kumpiga, mimi nitasikia uchungu, naweza nikatokwa machozi au naweza nikakupiga maneno makali, tukakaa tukaongea yani. Lakini kwenye vita sana, wapo wengine wanakuwa na hasira mpaka mitama mingi nini.
Si ndio?
Lakini mimi sijapata hiyo hasira ya kupitiliza hivyo, lakini inaniumiza sana kiasi cha kwamba itanikosesha raha na hata mwenyewe mhusika najua hapa.
Maneno kidogo.
Hata mimi family nyumbani wanajua hivyo.
Si ndio?
Katika miaka yako ya mwanzoni Matonya, wakati ndo Violet ile pale ya moto kabisa. Unajua kipindi kile kuna ile msanii anatoka anaenda Europe, unaona zile European tour alikuwa anafanya wenzao kama kina TID, Chila pia na baadhi ya watu wengine.
Yeah.
Sikupata kumuona Matonya akiwa anahusishwa sana na hayo matamasha ya kimataifa back in the days.
Kweli.
Nataka nijue nini kilikuwa kilipelekea wewe kwanza flight kipindi kile, kwa sababu ulikuwa ndo wa moto, number one artist, lakini wanasafiri wengine
Sasa mimi nafikiri ilikuwa mtandao ulikuwa kidogo pia umetubana. Lakini mimi nimepiga tour ndefu sana Europe.
kipindi kile.
Ndefu sana. Mimi nilikuwa napiga tour nikifika Europe nakuwa na show pale pale ndani ya Europe. Labda Dar es Salaam, Dodoma. Nishapiga mpaka kwenye vitongoji pale pale.
Bana.
Dar es Salaam labda Dodoma, Dar es Salaam Arusha, naitwa Dar es Salaam pale pale. Na nakaa labda karibia mwezi mzima. Nafikiri mitandao kidogo, mimi pia sio mchati sana, na pia kipindi hiyo pia kidogo ilikuwa bado, lakini pia tulikuwa nyuma sana kwenye hizo, lakini nimezunguka sana Europe.
Mtu wa vurugu.
Sure.
Ulaya umezunguka vizuri tu.
Nimezunguka sana.
Let's talk about Mapito.
Nimezunguka sana.
Ni wimbo ambao ukiusikia unakumbuka vitu gani?
Dunia Mapito inanikumbusha kwamba leo tupo makini zaidi, kwamba kesho itakuwa tupo zaidi. Nikiona marafiki ambao tuko nao wengine unasikia jamaa bwana katutoka bwana, jana ilikuwa hivi, alafu nyimbo inapopigwa nasema zamu yangu itafata. Kwa hiyo inanifanya hata kama nina vitu vya hovyo vingine unapunguza, unajua umri unapokuwa pia vitu vingi vinapungua. Kwa hiyo inanishtua, ni kama sign inaniambia we noma, au sio?
For sure.
Kwa hiyo
Shtuka Tonya.
Washikaji zetu wanatusikiliza wengi wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza mama zao, dada zao, mjomba wake, rafiki yake au vipi. Na tamani kwa dakika moja tu nipate verse yako moja ya Mapito kwa heshima ya kapela tu kakangu, kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo nadhani ina vitu vingi sana. Ukisikiliza ni wimbo ambao unakukumbusha vingi, unakukumbusha duniani na kwamba kuna vitu inabidi uvifanye kwa wakati, kwa sababu muda pia sio mali.
ndio
Hivyo ni ngoma ambayo ina feeling kubwa sana mzee wangu. So kwa heshima, kwa dakika yako kadhaa ningetamani kusikia verse yako bila hata beat, yani nikusikie tu ukiyapita maneno yako, kwa sababu kuna maneno mengine huwa hatuyasikii huenda, lakini tunapata ile feeling tu.
kabisa. Mara kwa mbali nasikia sauti ya gita, sauti ya gita inapigwa huku inanita, kumbe mzee wa kale hayati Bob Marley ananiuliza mziki wa reggae unaenda vipi? Reggae bado ipo, Ziggy na Damian wanajisi gonga kopi Arijani ananiuliza mziki wangu naimbwa sana duniani, vipi familia yangu inafaidika kitu gani? Jibu mimi sina, labda mwana Marijani. Kizani kinene sioni pa kupapasa, mara kwa mbali naona wanasiasa, machozi yananitoka chini na dondoka, wana Karume na Nyerere Julius wananiuliza muungano, je una nafasi? Wajibu msiwe na wasi, sasa hali mpya, nguvu pia na kasi, ulimwengu umeuacha, dunia ndo inawamisi. Dunia mapito jamaa, tuombeeni walokufa waende salama. Mimi nawe tupo tujui siku yetu lini, chotakiwa tuishi kwa amani duniani.
Noma kweli.
Tonya Time mzee wangu, hii sauti unawezaje kuitunza baba? Wazee wengi sauti zimeharibika sasa hivi, lakini mzee wewe kama unaanza leo.
Kwa baraka tu za Mungu. Kwa hiyo nakupenda kazi, naipenda kazi, imenichagua na mimi nimeichagua, kwa hiyo tuko pamoja.
Kuna
Bana, afu ingoma si ndo mwanao alisemaga mliandika wote?
mwana nani tena?
Yupi moja hii watu wengi wamesema.
Kapteni naye ashasemaga mliandika wote hii.
Kapteni naye alieleweki, mara sema siamini, mara sema Violet, mara dunia mapito.
Azali changia zote kwa ajili ya ile albamu ya Violet.
Nafikiri kila ngoma akiona imehiti. Hii albamu mpya pia kuna mawe, anaweza akasema naye kachangia. Lakini tunaongea utani, yule ni mdogo wangu, au sio bana?
For sure.
Kwenye makuzi ya sanaa, Tunda ni mdogo wangu.
For sure.
Mimi nilimlea pia Tunda, mimi ni mwalimu wake pia.
For real.
Kwa sababu mimi nilikuwa napiga muziki, nilikuwa naye ana talanta hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuweka na sawa vitu vingi. Lakini tuna mambo yetu mawili matatu tulipitia, kila mmoja akashika njia yake. Kwa hiyo tukaanza magomvi, manini, maneno.
Ndio.
Lakini ni changamoto kwenye mapito ya kimaisha.
For real. Ni kweli ulishawahi kumkimbia Nairobi?
Sikumbuki kwa sababu siwezi kuwa chizi sana nitoke na mtu hapa nikamkimbia Nairobi. Sinakuwa bado.
Kwa sababu anasema mlitoka pamoja hapa mkafika Nairobi kwenye show, yeye akaachwa nje, wewe una perform ndani, baada ya kutoka hapo ukaondoka Mombasa.
Nafikiri sijui mimi ilikuwa ni Mombasa nafikiri yes. Lakini pia wakati inaelezewa mimi pale Mombasa na watu wengi na Tunda naye nilimchukua mwana kama familia.
Sure.
Kwa hiyo tunaenda sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Sasa nafikiria ile vurugu ya pale, ile watu kunivuta huku kunivuta huku, tukapoteana kidogo. Lakini siwezi kumwacha mwanangu. Nafikiri najaribu kutafuta picha na mwachaje mwanangu. Ndio hicho sasa kitu ambacho kinanishinda. Lakini Tunda ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki tena maneno yangu na ya kwake yawe na mwendelezo. Mimi nataka kumwambia tu nampenda sana.
For sure.
Kama kuna mapito tulikoseana, sisi ni watu wazima, tusameane. Maanake unaona tumetoka kuimba dunia mapito, dunia tuna kifo, kuna nini.
For real. For real.
Tusameane, tuanze maisha mapya. Na tumeshaanza, si ni mandugu.
Si ndio? Kuna duli lake moja anasema kwamba muulize Saif Shabani kilichomkuta, milioni 6 imekatika kafungiwa ndani.
Binti
Kilikukuta kitu gani hadi milioni 6 ikakatika ukafungiwa ndani?
sijui binti gani tu ndo unajua tena na mtu wa kufukunyua sana. Mpaka kajua nimetoa milioni 6.
Muulize kilichomkuta Sefu Shabani.
Akaniambia nimepigwa 6 cash.
Si ndio?
Sio mchezo.
Lakini ushawahi kufungiwa ndani ukahonga milioni 6? Kwa sababu nadhani sina mazingira anasema kwamba kuna siku Tonya Time.
Wakati nahonga naye inawezekana alikuwepo, unajua
Sasa alikuwa kama familia.
Alishuhudia.
labda kwenye matumizi naye kaona nimetumia nyingi, unajua tena. Akaona kaka ngoja nimweke kwenye muziki.
Si ndivyo?
Sasa sijui, mimi sijui vitu vingine.
Lakini ushawahi kufungiwa ndani na mwanamke?
Mimi siwezi mimi mtu mzima labda najifungia mwenyewe.
Kipindi hicho sasa Tonya wa kipindi kile alikuwa mdogo anakuwa.
Ndio. Ni kweli. Lakini hamna mtu mwenye akili kubwa sana ya kutaka mimi anichukue eti anifungie. Mimi labda ndio nimemfungia mtu hela.
Kwa hiyo inawezekana ni hivyo.
Inawezekana sasa Tunda mwenyewe labda kaamua tu. Lakini ni ndugu yangu yule, wacha achangamshe game.
Kujiongeza. Kiss na hug sasa hivi unapata?
Sasa hivi sasa na huu umri mzee wangu tena ukitafuta kisi na hagi tena itakuwa tatizo.
Kwa nini?
Sasa hivi kidogo tuna mipango mingine, tuna masuala mengine ya kutengeneza kesho yetu vizuri. Kwa hiyo kisi na hagi zile unajua zilikuwa na vurugu kipindi fulani. Unajua
Ndio hizo ukawa unafungiwa kidogo.
mnakesha, mnafanya nini, unaelewa. Kazi pia ilikuwa inataka tuwe hivyo kwa sababu si kazi zetu ni za usiku.
Ndakuelewa. For sure.
Kwa hiyo kazi za usiku zina changamoto, umeelewa.
Bana, una brand new joint yako by the way hapa.
Mzee, mbona kama una mipango mingi sana?
Mi
Usiulize maswali magumu.
Una goma lako hapa kapiga zombie by the way, na nataka tuje tulisikilize, lakini pia tutaliongelea kwa uchache. Lakini kuna dundo ambalo lilipigwa na Roy, Nisiamini.
Nipigwa na roho. Siamini macho yangu.
Bana, bonge moja la ngoma.
Kwa kweli Mungu amlaze pema sana.
For sure, for sure.
Mungu amlaze pema. Roho
Ni ngoma zako nyingi kali ambazo zilifanya vizuri, nyingi nyingi zake. Ambazo nikizisikia napata feeling, ambazo zinapendwa by the tuseme classic songs za muda wote. Baadhi yake hazina video.
Baadhi yake hazina video.
Why? Kwa sababu kwa ngoma kama Siamini, kwa ngoma kama kadhaa ambao nikisema niyataje hapa watu wataanza kukumind kwa nini hujashoot hadi leo.
Ni kweli, ni kweli. Kuna Siamini lakini inayo video nilifanya Naivasha.
Siamini inayo.
Kuna nyimbo kadha wa kadha hazina video.
For sure.
Sisi tumepanga pia round hii turudie ngoma kadhaa. Hata hiyo project ni ya Zombie. Sema kwenye album yako mpya ambayo inakuja kuna ngoma lazima tuzirudie. Lakini pia Spare Tire imechaguliwa, Siamini imechaguliwa. Sikumbuki na nyimbo gani nyingine, lakini
Ambazo zinarudiwa na wasanii wa sasa hivi au unazirudia mwenyewe?
nazirudia mwenyewe, lakini ni collabo na wasanii wa sasa hivi.
Collab na wasanii wa sasa hivi ambao majina yao ambao wametajwa labda kwa suggestion.
Nimeambiwa nisiwe sana na nani na kuweka wazi sana, lakini tunazo collabo kadhaa ambazo zimeshatengenezewa mipango na zitakwenda kufanyika.
Sure.
Tonya, nataka turudi pale kwenye mapito kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakisikiza afu nikasema hii ni tatizo. Kila unapozungumza na msanii kwenye Bongo Flava lazima atakwambia kuhusiana na swala zima la kuto kupata pesa kwenye mirabaha, either ni digital au ni analog. Na wewe uli raise your concern miaka zaidi ya 20 iliyopita kwamba Marijani anakufuata anakuuliza, bwana, ngoma zangu zinachezwa sana duniani, familia yangu. Ukiwa unapata taarifa kwamba familia ya mtu kama marehemu mzee Marijani wanalalamika kwamba wapate stahiki kutokana na kazi ambayo mzee aliifanya, wewe huwa unaichukuliaje hiyo?
Ngumu sana bro. Bro, sisi tuna shida sana ya mirabaha. Hii sio swala la kuficha. Sisi kazi zetu hazitulipi vile ambavyo inatakiwa. Nafikiria pia usimamizi bado watu wanajitafuta sana kwenye usimamizi. Tumeshabadilisha watu wasimamizi wengi, umeelewa? Lakini kiukweli watu wanapoteza haki zao. Watu wanapoteza haki zao, bado serikali inatuangalia lakini bado haijajua namna. Sijui tutafanyaje. Hii homa ni ya muda mrefu sana, watu wanakufa maskini, haki zao wapati. Mimi kama mimi mwenyewe binafsi hapa na sikumbuki lini nimepokea mirabaha. Imagine.
Wewe Matonya,
Mimi binafsi. Mimi hapa nikienda pale unaweza ukashangaa umepokea 300,000.
wewe Tonya Time,
Milioni 1. Unaelewa? Wakati kuna sehemu mimi nikipita au nikiambiwa nani zangu ambazo naingiza ni pesa nyingi sana.
Lakini sasa unaona hauwezi kupokea hata milioni 3 ya pamoja. Sasa hiyo miraba vipi brother? Tuna shida sana, tuna shida sana.
Wanasema kwamba mkiwa mnaenda kuchukua mihela yenu kwenye Kenya nadhani huwa mnapokea hela nyingi sana kuliko Tanzania. Hii scenario hii ni kweli kabisa.
Ni kweli, kweli. Sasa hilo ni jambo la kushangaza sana. Unaona sisi tuna sijui tutafanyaje, hatuilaumu serikali, nafikiri tunalaumu miundombinu ambayo wanaitengeneza bado haijakuwa madhubuti sana.
Ndio. Bana, mwanao Simba anakukubali sana na ni mara kadhaa nimeona anakuwa na comment pale anakuita king nini.
Hata natafuta maua pia niende kidogo nikamuone mtoto.
Kuna lolote? Zuchu.
Lakini nimesikia Simba naye akasema hataki maua, anataka noti. Mtoto muuni sana yule.
Sasa wewe mikwanja vipi sasa? Si unayo?
Haya, atakwenda ataramba mikwanja.
Si ndivyo?
Na mikwanja atakula kwa sababu ameleta baraka.
Kuna lolote mnazungumza kwenye simu?
Yes, tunaongea lakini sio kwa namna ya ukaribu sana. Wajua sisi tuko mbio mbio sana. Kwa hiyo nafasi ikipatikana ya kuongea tunaongea.
Si ndivyo?
Unaelewa, kama hivi mimi sikuwa na nyumbani kwa muda mrefu, lakini nimeahidi kwa sababu ameleta faraja nyingine mpya.
Sure.
Unaelewa, mtoto ni baraka. Kwa hiyo kwanza nampongeza, lakini cha pili nitajitahidi pia niende nimpe mkono nimuone na mjomba. Ni mjomba mimi namuita au unanitaja?
Wewe ba mkubwa.
Mimi baba mkubwa. Kwa hiyo
Jamaa ana love sana na wewe kwa sababu hata ambapo ulivyokuwa jela na vitu kama hivyo, issue zako za polisi alikuwa anataka kuingilia kati kama asaidie hivi. Kwa hiyo nikaa na sense kama inawezekana ni mwanao huwa mnaongea though waga ni private au vipi?
familia sana, familia sana. Mwanangu tunaongea na kama kuna jambo tuna chat sana.
Sure.
Tunashauriana 1 2 3, bana nipo hapa lakini nitarudi. Tutaongea, tutafanya hivi. Yani tunaongea.
Kwa kwenye hizo ngoma ambazo za kurudia moja hapo anaweza akawemo.
My brother lazima nitambariki moja ikiwezekana.
Ipi unahisi anafaa?
Mondi talanta yake pia ni kubwa. Kwa hiyo yule unaweza hata kibao kata anakaa yule.
Kwa tunamweka kwenye dude gani?
Yaani yule dude lolote anakaa, bora tu akiamua bana hili linaweza.
Sema kwenye unanimaliza kama atafanya balaa hivi.
Unanimaliza naye pia dude moja la kwake la kinyama sana.
Si ndivyo? Good for the game.
Mondi ana balaa, anajua.
For sure. Nataka tusikize goma lako jipya hapa sasa hivi, Zombie kwenye 1 na 2. Palimasa bila shaka uko nayo hapo eh. Na tuisikie by the way inaitwaje na the idea kama umetaka kurudisha Tonya yule wa zamani au Tonya wa sasa hivi kwenye ngoma mpya ni tofauti na ambao watu wamewahi kumsikia.
Kwanza nimshukuru sana Zombie. Zombie ameonyesha ukubwa kwa namna ya mapendo, upendo ambao amenipa, utulivu, discipline ya hali ya juu. Na Zombie unajua sasa yuko kwenye dunia yake ya leo ya majinzi.
Sure.
Kwa hiyo mimi ametaka kuniweka kwenye dunia ya leo. Japo unajua sasa. Kwa hiyo nimekwenda na wazo, naye ana wazo, lakini huwezi kuamini mpaka tuna rekodi tulikuwa cabinet karibia timu ya watu 12 studio.
Bana.
Yaani huwezi kuamini producer pale nimemfuata yeye, lakini kulikuwa na producers wengine kama 4.
Du.
Hii nakwambia udogo yuko serious sana. Zombie yuko serious sana na biashara. Ndio maana sasa nikasema sina time ya kupoteza. Wacha nimkabidhi mikoba. Ameamua sasa mikoba ishike. Anasema sasa albamu mpya ni yeye atahakikisha inaingia mtaani kwenye ukubwa ambao anaotaka.
Atamaliza. For sure.
Kwa hiyo hii tumejaribu kuchombeza, tumebariki. Maana tulifanya muda mrefu kidogo. Na matatizo labda yalivyonitokea ndio kidogo tukasimama kwa ajili ya kufanya production.
Si ndivyo? Bana goma uzuri Palimasa analo. Mwanae tumpiga picha. Bana afu mbona picha zangu ukinipiga wewe waga unitumishe, amposti. Kwa nini tuna shida au tuna bifu? Bana goma la mwanetu Tonya 2 hili hapo nalisikiza sasa hivi. Tukirudi pia tutakuja kuliongelea kwa uchache.